Yes.
Ukimjua Mungu huwezi kuwa ni mtu unaokoka leo, kesho unaacha wokovu unatenda dhambi.
Yes.
Ukimjua Mungu utampenda Mungu maisha yako yote. Hata ije shida, changamoto zisimame, huwezi kata tamaa.
Hallelujah. Yes.
Ndio maana Ibrahim wakati alifika stage ambayo anazeeka, mke wake ni kikongwe, anataka mtoto wa ahadi, na Bwana anamwambia nitakupa mtoto, tena kupitia huyo mtoto nitaupanua uzao wako, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Bwana anamwahidi, lakini mtoto hamuoni, anazidi kuzeeka kwa sababu alimjua Mungu, alimpenda Mungu, alizidi kusonga mbele.
Oh yeah. Yes. Hallelujah.
Rikosaka.
Hallelujah.
Kumjua Mungu, kumpenda Mungu inakusaidia wewe uzidi kusonga mbele hata katikati ya changamoto zako.
Amen.
Huwezi vunjika moyo kwenye mapito kwa sababu umemjua Mungu, maana anaachilia tabia za kwake ndani yako.
Hallelujah. Yes.
Huwezi kata tamaa eti kwa sababu ya changamoto.
Amen. Amen.
Huwezi kuacha kuabudu kwa sababu ya changamoto.
Amen.
Unasikia kuinuliwa katikati ya magumu, unasikia furaha ya kusonga mbele, unasikia furaha ya kusonga mbele.
Oh yeah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba hautatikisika milima, utakaa milele.
Oh yeah. Oh, hallelujah.
Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo ninavyozunguka watu wangu tangu sasa na hata milele.
Oh, hallelujah.
Sakarikoseke.
Oh, Rabazende.
Oh, napenda kukujua Yesu.
Hallelujah.
Rikarabasika.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni.
Hallelujah.
Bwana akupe kusimama kama mlima Sayuni.
Hallelujah.
Bwana doroboshika rabasaya.
Hallelujah.
Nguvu ya Bwana ni kubwa kwenye nyumba.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, asante Yesu.
Oh, hallelujah.
Faida ya kumfanya Mungu kuwa rafiki yako. Unapomfanya Mungu kuwa rafiki, ninakwenda kuzitaja hizi mbili, nishazifundisha, nakimbia kwenye nyingine. Ya kwanza, unatengwa mbali na madhabahu ya ukoo. Maana yake unatengwa mbali na zile laana za ukoo wako, unatengwa mbali na laana za familia yako, unawekwa huru, maana yake unapokea nguvu ya ukombozi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 12:1, Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Unapomfanya Mungu kuwa rafiki yako,